Laana ya mama.
Ishia hapo hapo. Unajuaje kama mimba ni yako au sio yako? Amekaa wiki 3 nje.
Mama, hilo ni jambo ambalo nilikuwa najiuliza mimi mwenyewe, inawezekana vipi kwamba mtu anakuwa na ujauzito wangu wakati hatupo naye?
Subiri azae ukapime DNA.
Mama, vipi lakini kuhusu mwanangu?
Sitaki kumuona mchokozi kwenye hii nyumba. Atakwenda kukaa kule kwa yule mama yake mchawi. Hapa ndani haingii. Subiri azae tukapime DNA. Tujue mtoto ni wako au sio wako. Kama ni mwanamke, nimekutafutia mwanamke mwingine.
Mama, sasa hiyo si itakuwa ndo yale yale kama nilivyotafutiwa mchokozi, naona nitafutia si itakuwa kila siku ndo yale yale, wimbo ule ule, kunyanyaswa, kuteseka, kuonewa, kudharaulika. Acha nitafute mwenyewe mamangu.
Tumemlea wenyewe hapa ndani. Na ni Dola.
Mama. Mama.
Yaani usishangae.
Mama. Utakuwa hujapona eh?
Unanipima imani eh? Nimekuambia hivi.
Rudisha nyama hapa. Hiyo nyama ni ya mume wangu, rudisha. Rudisha. Wewe upoje wewe? Hizo nyama ni za mume wangu. Tena wewe mama wewe. Wewe jitie una kelele tu. Haya, chukua. Hiyo ndo ya kwako.
Naogopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani. Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama.
Wifi, na wewe umezidi.
Lana.
Yaani kufika na kufika tu kwenda kukimbilia minyama mikubwa kutafia kijiji ulikupouli. Acha kujiendekeza. Jambo wale wanasema mtu mzima dawa, mtu mzima wako kwa umezidi tena, utakuwa unga.
Tena huo ulo wako utakuponza. Na kwanza hataki mtu ambaye bado ale analialia ovyo. Yaani sijui upoje, yaani unapenda mimi kunichefua wewe.
Umenishinda tabia. Tena umenishinda kabisa na uruka zako mbaya. Kufika na kufika tu kukimbilia mezani kuchukua minyama kama hiyo mikubwa mikubwa nini kujiendekeza huko. Ulo huo. Nyinyi ndio mnawekea sumu za panya nyinyi. Tule mka mwanangu we. Ha?
Hutaki, unataka, utamuoa Dola. Kwanza Dola ni mtoto ana heshima. Dola ana adabu. Umemuona humu ndani mwenyewe. Alikuwa anaumia na mimi kama mama yake mzazi. Uchungu aliokuwa nao Dola, hata mwanangu aliyenizaa wa kike hana uchungu huo. Ananiibia chakula jikoni, ananiletea. Akifika mlangoni, mke wako anampokonya sahani mpaka inampasukia mikononi.
Umeanza kuiba chakula eh? Wewe mwizi. Kweli sasa hivi najionea. Kumbe mayatima ndo mlivyo eh? Wewe si ndo mpishi? Si ndo unaekesha huko jikoni? Haya, kwa chakula ulikuwa unakipeleka wapi? Sogea hapa. Unajua bei ya chakula unatafuta wewe? Sasa badala ya kula bibi yako utakula wewe. Haya. Mpumbavu wewe, kula. Wewe unajifanya na kakako, yani kakako akirudi hapa adhabu lazima uipate na utaondoka humu ndani. Kula chakula iko. Shenzi, wewe unajitia mama huruma.
Leo bana unasema umuoi Dola? Dola utamuoa kwa lazima. Labda kama mimi sio mama yako niliyekuzaa.
Dr. Michael.
Ndio.
Naomba nikusumbue ndugu yangu.
Sawa.
Naomba jisogeze karibu na shemeji yako. Leo nyumbani kaja kanifanyia kitendo cha ajabu. Nimeshindwa kuelewa maana yake ni nini.
Lakini taarifa nilizokuja nazo ni taarifa ambazo zimesababisha mimi nishtuke pakubwa. Kaniletea taarifa ambazo mimi imekuwa ngumu kuziamini.
Ndio.
Hivi unaweza kuamini kama mchokozi na mimba yangu?
Inawezekanaje hayo? Sababu mna muda mrefu na itakuwa na muda gani hiyo mimba? Kama wiki 3 nadhani hamko pamoja. Amekupa taarifa hizo? Ungeijua hata kabla hajaondoka, lakini umeijua ameshaondoka, amekaa kama wiki 3. Sasa nadhani kwanza pole sana.
Dokta, nisaidie.
Ndio. Sawa.
Jaribu kujisogeza mbele yake na usoni kwake uweze kupata uvumbuzi wa hili jambo, kunijulisha au kulipekua kiundani zaidi kujua je, mimba ile ni ya nani. Ikiwezekana hata ukipata DNA kama utahitaji kucha, nywele au damu, niweze kupatia ili tuweze kupata fumbo. Sitaki kuzaa na mchokozi kwa sababu ya roho yake.
Sawa. Pole sana. Nadhani DNA mpaka mtoto azaliwe. Ila kwa sasa usijali, nitatumia ujuzi wangu, nitajua tu na nitazungumza naye kwa sababu amekwisha kuniomba kuwa nimwombee msamaha. Kwa hiyo nadhani atanieleza vizuri.
Michael, mimi mpaka nakufuata wewe, mimi sio chizi.
Uwe na amani. Ndio.
Dokta, mimi asubuhi nimemuita mama nikamjulisha kila kitu. Mama, kuna moja, kuna mbili, kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Huwezi amini, amenitolea nje.
Anasemaje?
Hataki kusikia na hataki kuamini.
Kama mimba ni ya kwako, si ndio?
Ndicho kitu ninachokisema. Na kingine zaidi kinachoniumiza, ashanitafutia mwanamke mwingine wa kuoa.
Mchumba? Yaani unataka kuoa tena brother? Huenda mama anafanya hivyo ili kujaribu kukuweka sawa, labda utapata amani kulingana na matatizo haya.
Dr. Michael, please. Amani ya maisha haipatikani kwenye mapenzi.
Huenda mama anafikiria hivyo, ndio maana anataka kukutafutia mwanamke.
Mchokozi nimetafutiwa. Mama tena anataka kunitafutia mzigo mwingine. Hebu angalia, mke wa kwanza nimemuoa dada yangu Shifa.
Okay.
Mke wa pili angalia mchokozi, mashallah kajaliwa. Lakini sasa angalia, Mungu akupi vyote, kampa roho mbaya.
Hivi wewe mtoto una akili kweli wewe? Eh? Yaani wewe umediriki kuikimbia ndoa yako. Unakimbia, unaenda kukimbia zile mali. Hivi una akili timamu kweli wewe? Eh?
Hivi mama, unajua kilichonikuta unaongea.
Sikukuta kitu gani wewe? Mimi nimekuja mpaka kule, nimemleta mpaka wakili kwa ajili ya matatizo yenu. Hili mali zako mwanangu, tetee mali zako, nakuja pale sikukuti na mbua haupo, hujulikani ulipo. Eh?
Mama, mule ndani nimefukuzwa, nimeambiwa sitaki hata kuonekana.
Mule umefukuzwa na mimi hapa nakufukuza.
Nikifanyia kitu kibaya. Sasa mimi nitaenda wapi?
Rudi kule kule. Leo. Naomba urudi kule. Mimi kule nimeshamleta mwanasheria, ameshafika kule. Leo mwanangu unaniambia kwamba utakuja kuharibu mambo mwanangu.
Mama, wewe hujui tu kilichonikuta. Mimi kule ndani nimefukuzwa, nimeambiwa sitaki hata kuonekana. Sasa mimi niende kule nikafanya nikifanyia kitu kibaya mama.
Sasa wewe mwanangu, wewe ukisema kule usiende, mipangilio yote utakuwa umeshaiharibu. Inatakiwa wewe uende kule mwanangu, utaniharibia mipango yangu niliyoipanga. Sijui umenielewa sijui.
Mama, kwanza tuachane na hayo. Mimi mpaka nimekuja hapa, nataka nikupe taarifa. Mama, mimi ni mjamzito, nina mimba ya Kapipi. Lakini nimemwambia kanifukuza, hataki hata kuniona.
Mwanangu, hiyo mimba ndo kibali kikubwa sana cha wewe pale kupata haki yako. Umenielewa mwanangu? Yaani mimi ninafurahaje? Alafu wewe mwanangu unaenda kulembalemba kabisa namna hiyo.
Sasa mama, unafurahia nini wakati tupo kwenye matatizo? Wewe unafikiri mimi ndio utanirudisha kule? Yaani kule nimefukuzwa kama mbwa, hataki hata kuniona. Hapo unakuja unafurahia. Tukae chini tujue tunafanya nini mama. Mama, mimi ninachoona hapa nitoe hii mimba.
We! Koma. Rudi kwa mume wako. Ondoka, ondoka kwa mume wako kabisa.
Mama, mimi kule sirudi, watakuja kuniua.
Rudi kwa mume wako. Wewe. Rudi kwa mume wako. Umenielewa eh?
Nyanyuka, ondoka kwa mume wako.
Mama unasema mimi kule hataki kuniona.
Nimesema rudi kwa mume wako. Nyanyuka nenda. Ah, mama wewe. Na mimi mama yangu ninaye. Nenda kwa mume wako huko. Na balaa. Tunaongea mambo moja kuniambia, oh, mimi nataka nitoe mimba. Yaani wewe mtoto kama kalogwa.
Shogangu wewe tulia. Mume anakuja kukuoa. Wewe vumilia kwanza, kuwa na subira kidogo basi.
Dati mdogo wangu, usinipe matumaini. Yuko wapi sasa? Ahadi zote zile ambazo alizoziahidi. Atakuja saa 5. Mpaka sasa ni saa ngapi? Inaendea saa 12. Dati, usinipe matumaini mwenzio. Leo hii muda wa kunifanyia hivi mimi.
Sasa shoga yangu unavyolia hivyo, makeup je unaharibu hiyo. Watu tumekupeleka saluni ya gharama milioni 1 imeenda hapo ya makeup. Sasa unavyolia hivyo unafuta wanja unashuka, hiyo foundation hiyo inashuka, poda inashuka, maana yake nini?
Dati, ina maana nisipoolewa leo Kariakoo sitaweza kwenda tena. Ina maana safari ya utete inanihusu. Nimeongea maneno mabaya, nimeongea maneno ya kashfa. Maneno yote niliyoyamaliza kuhusu kukashifu familia yangu. Leo kuja kunizalilisha kama hivi. Huyu mpara wake Mungu simuachi. Nitafanyia kitu hiko hata nisahau katika maisha yangu.
Anakuja bwana, punguza pressure.
Sio kweli Dati. Dati, usinipe matumaini tena. Mpaka sasa hivi mpara hawezi kuja. Mudi. Mudi. Ah.
Mtu mzima unalia hata hauoni haya. Allah! Mwanamke usiokuwa na haya wala usiosikia vibaya. Hivi ulizania hayo mambo yako unayoyafanya watu hatutayajua? Kwa taarifa yako, hayo mambo yako yako hapa. Mwanamke mzima hovyo, hausikii hata haya. Mwanamke malaya kama nini, tena fisadi wa kutupwa. La! Umetoka huko kwenu sijui wapi sijui wapi huko. Umekuja hapa ukajifanyia mpya, mimi sijaolewa. Ulijua utampata kakangu. Kwa taarifa yako, kwa taarifa zako zote tunazijua. Wewe si ulikuwa mwanamke wa watu wewe? Ndio, unamwangalia nani? Mwangalie mashavu yalivyomshuka. Utafikiri kama sijui mbibi wa miaka mingapi. Mwenye ndo umepaka miwanja, umepaka lipstiki, ukajiona mwanamke mzuri. Yo, kwa taarifa yako, kakaangu hatakuja kuoa mwanamke kama wewe. Muangalie. Alafu usiniangalie, ukiniangalia na kuona kama unanitia kichefuchefu mimi. Nyo, kenge we.
Dati, unaona sasa? Nilikwambia ndo yale yale.
Subiri, subiri. Hebu kwanza nyamaza, nyamaza. Subiri, subiri. Subiri kwanza, subiri. Ndio ukome siku nyingine kuongopa ongopa. Wewe mtu umeolewa utete unakuja dawa unaogopa hujaolewa. Ukome siku nyingine tena ningekwambia ningekuchapa na mabao. Tena sana shida lako hapo.
Hata Dati jamani ananichapa mimi. Dati jamani nega nisaliti.
Wewe Dola, mbona unataka kuniuzi? Ulikuwa unatoroka unaenda wapi?
Bibi, nilishindwa kuambia ukweli. Mimi siwezi kuolewa na Kapipi.
Huwezi kuolewa kwa sababu gani?
Kwa sababu mimi bado mdogo.
Kwani si nilikwambia kwamba nitaiongezea hiyo miaka 18? Hebu angalia ukiolewa na mwanangu ana maisha mazuri, nyumba kama hii. Wewe upendi kuwa mama mjengo? Utakula chakula unachokitaka wewe, utapika unavyotaka wewe, mtatoka hauti, mtakwenda unapotaka, nguo nzuri utavaa. Sasa hivi mchokozi humu ndani hayupo. Kwa hiyo usiogope. Mimi nataka uolewe na Kapipi na sio ombi, ni lazima. Umenisikia wewe?
Sawa.
Sasa naomba unipe jibu langu baada ya siku 2 nipate jibu. Umenielewa eh?
Ndio.
Nenda zako kapike.
Shangazi, mbona umekuja kukaa katika mazingira ambayo sioeleweka? Nini tatizo?
Shangazi wewe acha, ni story ndefu.
Hata kama story ndefu, ndio uje kuja utupa huku kweli uchochoroni? Hivi ametokea muone amekufanyia chochote?
Yaani bora iwe hivyo, waje wauni waje wanibaki waniue kuliko kuendelea kuishi tena hapa duniani.
Shangazi yako. Shangazi. Mbona unaongea maneno makali hivi? Shangazi. Tatizo nini?
Maana shangazi, hujui mimi kukaa hapa chanzo ni nini? Mpaka leo unaniuliza maswali yako. Hujui kinaendelea nini kwangu?
Shangazi yangu. Ina maana mambo hayo yaliyokuwepo hayo ndio umekuja kukaa huku kweli? Yaani umekubali bora ujitoe sadaka? Usifanye hivyo. Sio vizuri. Hapo unavyofanya hivyo unamkufuru Mwenyezi Mungu. Wewe la kufanya ukae chini na Priva, uongee naye, anaweza akakuelewa, lakini sio kufanya vitu kama hivi.
Shangazi, nimeenda mule ndani kwa kuibaiba. Nimeenda hadi kwa Priva. Nilitaka nikaa naye chini tuongee, lakini kanitimua kama mbwa. Na isitoshe kanipiga kama mnyama.
Basi shangazi yangu usijali. Na mimi nitaenda kujaribu kuongea naye. Kama atanielewa basi sawa, kama hajanielewa basi hakuna jinsi tena.
Naomba ukaongee na Priva.
Shangazi, una nini?
Shangazi, mimi nina mimba ya Priva. Mimi ni mjamzito kwa sasa. Naomba ukaongee na Priva.
Shangazi, una nini?
Shangazi, mimi nina mimba ya Priva. Mimi ni mjamzito kwa sasa.
Je, Priva umemwambia habari hizi?
Nilimwambia na kanipiga, kanitimua kwake kama mbwa. Na hata sielewi na mimba naenda wapi shangazi.
Shangazi yangu usijali. Kwa hilo wala usijali. Mimi nitajitahidi kuongea na Priva. Najua atanielewa tu shangazi yake. Haiwezekani mjukuu wangu aende akalelewe sehemu tofauti tofauti tofauti, apate shida. Nitajitahidi kuongea naye. Sawa shangazi yangu, usijali.
Sawa, nakuomba lakini shangazi kaongee naye.
Sawa Sawa, nimekuelewa.
Ongea na mama.
Lakini ukirudi pale shangazi yangu, na wewe ubadilike. Mambo yale yote yaliyokuwa mabovu yaache.
Shangazi, hadi hapa mimi nishabadilika.
Sema nimeshabadilika, lakini ukirudi kule ngoma ile ile mbichi.
Nimebadilika na nimejifunza. Natamani hata nimkumbatie mamangu mkwe.
Basi sawa mwanangu.
Basi shangazi, nitashukuru. Alafu vipi kuhusu ndoa yako?
Shangazi, wewe acha tu. Kilichonikuta.
Najua mimi na wewe tunaheshimiana sana, lakini hata kama kuna changamoto zimetokea, ila tunaheshimiana sana. Nimekuita hapa kiukweli mumeo ameniagiza kukuhudumia. Ameniagiza kuhakikisha afya yako inakaa sawa. Na kwanza hongera sana kwa kiumbe aliyeko tumboni, kwa sababu ni wachache sana wanatamani ujauzito lakini wanashindwa. Kwa hivyo nimepewa kazi ya kuhakikisha afya yako inakuwa sawa. Unajisikiaje kwa sasa? Unaionaje afya yako?
Niko vizuri.
Uko sawa? Okay. Hakuna shida yoyote labda ambayo imeanza kujitokeza?
Sina shida yoyote shemeji.
Okay.
Niko sawa.
Muda sio mrefu najua tutampata mjomba au ba mdogo kwa lugha nyingine. Sasa mimi nadhani natakiwa nikupime, nihakikishe kuwa kama mapigo ya moyo ya mtoto yako vizuri. Kuna kipimo maalumu Pima alafu nitapata majibu ya kile ninachokihitaji. Sawa?
Sawa shemeji, lakini Kapipi ndo kakwambia umnihudumie mimi?
Ndiyo, Kapipi ndo kaniagiza.
Kapipi huyu mume wangu mimi.
Una wanaume wangapi?
Na mwanaume mmoja ambaye ni Kapipi.
Yes, huyo huyo Kapipi ndo kaniagiza. Kuna swali jingine?
Hapa. Basi sawa, nashukuru shemeji Michael.
Sawa. Basi karibu. Shemu,
Abe.
majibu yanaonyesha kuwa hauna ujauzito.
Nini?
Ila siwezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini, Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana.
Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua, mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi. Anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.
Welcome
Welcome LBL Tanzania.
Tanzania.
Tupo kwa sababu ya kusapotiana, wewe, wale, yule na sisi. Tuinuane kiuchumi. LBL imekuja kukulipa wewe mtumiaji wa smartphone. Nisikilize na uifahamu LBL. Kila unapotazama video ya LBL ndani ya sekunde 10 unalipa shilingi 335. Unaipataje sasa? Nipigie utetee vocha yako. Welcome LBL.